Maendeleo shirikishi yanayolenga watu. Maendeleo ya Watanzania yanahusu watu. Ukisema sekondari za kata waliojenga wako hapa, nasema uongo? Ukisema zahanati na vituo vyetu vya afya waliojenga wako hapa. Ukisema mabarabara wana nguvu na wanaamua kupitia madiwani wao, wanasema hapana, hapa tunataka hivi, hapa tunataka hapa, wameshirikishwa wananchi. Hiyo ndiyo Tanzania. Kila kilichofikiwa kwa maendeleo yetu kimeshirikisha Watanzania na wanaumiliki wa maendeleo hayo. Hiyo ndio. Tuko na rais wa awamu ya sita, rais mwanamama ambaye kwa kweli katika muda mchache aliyokaa katika madaraka yako mabadiliko makubwa makubwa sana yametokea. Mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kijamii, mabadiliko ya kiuchumi, lakini mabadiliko ya maendeleo yanaonekana na kudhihirika wazi kabisa. Kwanza ni kwa kasi ya upelekaji wa rasilimali fedha chini kwa wananchi vijijini. Rais huyu ni rais anayetaka kupeleka maendeleo kwa watu, na maendeleo ya watu yanatokana na rasilimali fedha. Ndiyo maana mnaona madarasa yanajengwa kila siku. Rais huyu amefungua mipaka, amefungua uchumi wetu, ameitangaza nchi, amefanya mambo mengi. Leo Watanzania wanatembea wakiwa huru, wanajivunia uhuru wa nchi yao. Katika misingi ile ndiyo iliyojenga haya tunayoyaona leo na Mtanzania huyu wa leo ambaye hapendi fujo. Watanzania kwa desturi hatupendi fujo, tunataka maisha yenye furaha. Na ndiyo maana kauli mbiu ya safari ya mwaka huu tunasema amani na umoja ni nguvu ya maendeleo yetu. Bila amani hakuna maendeleo, bila umoja hakuna maendeleo. Tunajivunia leo tumetimiza shabaha zetu katika sekta mbalimbali, sekta za afya, sekta za elimu, miundo mbinu, na tumefanya vizuri. Haya yote tunayojivunia ni kwa sababu tuna amani na umoja. Kila awamu inayoingia ilitegemea misingi ya awamu iliyopita, na ndiyo maana tumeweza kufika tulipofika. Nataka niwahakikishie Watanzania, sisi tunaopata bahati ya kutembea hata kwa majirani zetu katika ukanda huu, nchi yetu ni nchi ambayo imepiga nchi hii kwa miaka 61 ni yetu sote. Tutaheshimu hata wale wanaotofautiana. Kama nilivyosema, misingi yetu tunaweza kutofautiana, lakini hatugombani. Hata wenye mawazo mbadala, rais wetu amefungua mipaka, na ndiyo maana anazungumzia habari ya R4. Anasema lazima watu tuwe na utaratibu wa maridhiano, maelewano, lakini kujenga upya, lakini pia kuendelea mbele. Ndiyo maana ya zile R4. Hataki nchi ambayo watu wana heka heka ya kupambana, huyo ndiyo Samia Suluhu. Hataki nchi ambayo watu wanatunishiana misuli.
Serikali ya awamu ya sita imeimarisha na kuendeleza pale alipoishia mtangulizi wake hayati John Pombe Joseph Magufuli. Mfano mzuri, ameendelea kutoa elimu bure kwa Watanzania kuanzia shule ya msingi mpaka kidato cha nne. Kumekuwa na ujenzi wa sekondari na shule shikizi Tanzania kwa takribani vyumba vya madarasa zaidi ya 20,000 kwa shule za sekondari na vyumba 3,000 shule shikizi. Hii itawezekana kidato cha kwanza na darasa la kwanza watakaoanza shule mwaka 2023 kuanza masomo wote kwa pamoja bila kuweko na kikwazo cha aina yoyote. Vile vile katika swala la elimu, serikali ya awamu ya sita imeruhusu wanafunzi waliokatisha masomo kutokana na ujauzito.
Nayajua. Kwa hiyo sasa mabadiliko yaliyokuja ni mabadiliko makubwa kwa ajili ya nini? Uhuru, amani, umoja na upendo ulioasisiwa na wazee wetu wa zamani akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tumesema historia hapa, mama anatuambia tuna shule za sekondari kadhaa, shule za msingi kadhaa, hata makanisa yalikuwa machache. Makanisa tu ya kuabudu yalikuwa machache. Shule za msingi zilikuwa za kuhesabu. Shule za sekondari ndio usisikie. Zamani sio umefeli, hukuchaguliwa. Kwa hiyo nataka niwaambie mjue dunia yetu ilikokuwa, Tanzania yetu ilikokuwa na wilaya yetu ya Mpwapwa ilikokuwa. Lakini kwa sasa mambo bam bam. Mama yetu Samia Suluhu Hassan toka ameingia madarakani baada ya Mheshimiwa Magufuli kufariki, watu tulipata hofu, lakini sasa mama anaupiga mwingi. Wilaya ya Mpwapwa mama anapiga ni bibi tu kwenda mbele. Hizi za madarasa tu za juzi bilioni 1 milioni 100 zimekuja. Watu tunaendelea nazo. Tunapiga tu madarasa huko. Uongo kweli? Kwenye mazahanati yameshuka mabilioni. Kwenye vituo vya afya mabilioni. Mmesikia hapa tulikuwa na vituo vya afya vingapi? Tulikuwa navyo viwili tu. Mpwapwa na Kibakwe basi. Lakini leo kila kona kuna vituo vya afya. Kila kona kuna zahanati. Tunapitisha tu pale halmashauri. Zamani tulikuwa na kata si 2 3, leo tuna kata 33, madiwani 45.